Maisha yetu kweli nitakaa
Nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika, hakika, kweli mimi zitanifuata. Kweli nitakaa
Nyumbani mwa Bwana
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Kweli hakika, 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 kweli zitanifuata.
Yesu. Yesu. Neema yako izidi sana. Neema yako izidi kuwa kubwa sana. Hey, Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Zitanifuata
Mimi
kweli
nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku
zote
za maisha yangu. Hakika, oh, hakika
Hakika nazo fadhili
zitanifuata
zitanifuata mimi, yeah. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sema hakika wema na fadhili
Hakika.
Hakika wema nazo
zitanifuata,
zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
hakika,
Hakika wema nazo
Yahweh,
zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu. Hakika neema yake itanifuata, itakaa.
Yesu, Yesu,
Makofi kwa Yesu, makofi.
Yahweh,
Sema hakika.
hakika, hakika,
Makofi kwake Yesu.
haleluya. Twende wapi?
Nitakaa.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
Siku zote.
siku zote za maisha yangu.
Sema hakika.
Hakika,
Hakika wema nazo fadhili
Zitanifuata,
zitanifuata mimi,
nitatulia kwa Bwana
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
twende naye
kweli, nitakaa
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
zote,
siku zote za maisha yangu.
kweli nitakaa
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote, siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Shangilia Yesu. Wapi makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi?
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ukiona wewe maishani una hali fulani Mungu hajadhihirika kwako,
When you see in life, there's a condition God has not manifested himself unto him.
una mahali hupendi Mungu.
There must be an area you don't love God.
Hupendi Mungu.
You don't love God.
Una neno fulani, una amri fulani ya Mungu, kuna sauti fulani ya Mungu anakuamrisha uache njia fulani, uache tabia fulani, uache hali fulani ambayo Mungu haipendi, lakini wewe unashindana, hujakubali.
There's a word, there's a command of God, there's a voice of God. He's commanding you. You forsake a certain way, you forsake a certain conduct, you forsake a certain state that God doesn't love. But you argue with him. You've not accepted.
Maana awezaye kututakasa ni Bwana Yesu.
Because one who can cleanse us is the Lord Jesus.
Useme mimi nina uchungu umenishinda, oh mimi tamaa zimenishinda, oh mimi mambo mke wangu amenishinda.
You say bitterness has overcome me, the lust has overcome me, my wife has overcome me.
Ni wewe hujapenda,
It's you not loving.
hujataka.
You've not willed.
Maana Yesu alisema ninyi hamwezi kufanya lolote bila mimi, hamwezi kufanya lolote bila mimi.
Because Jesus said, you can't do anything without me. You can't do anything without me.
Lakini ukapenda kuenenda kwa la Mungu,
But should you love to walk in that of God?
na yeye alisema hatuwezi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu, atutakasaye ni Bwana Yesu.
And he said we can't on our own. One saving us is the Lord Jesus. One cleansing us is the Lord Jesus.
Naye alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And he said, be holy as I am holy.
So anaweza kututakasa, lakini atakaye ni nani?
So he can cleanse you. But who wants now?
Apendaye ni nani?
Who loves to walk in that command of God?
Aenende katika hiyo amri ya Mungu. Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Absolutely.
Atakaye ni nani?
Who wills?
Ili Mungu ajidhihirishe.
For God to manifest himself evidently.
Kujidhihirisha maana yake hata pasipo na amani pawe na amani, hata pasipo na uzima pawe na uzima, hata pasipo na furaha pawe na furaha, hata pasipo na kitu pawe na kitu,
Manifesting himself showing where no peace is, peace to come. Where no life, life to come in. Where no joy is, joy to come. Where nothing is, something to come.
hata pasipo na mafanikio pawe na mafanikio.
And where no establishment, the success to come.
Maana umeamrika kutimiza sauti ya Mungu.
Because you're commandable to fulfill the voice of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is the love.
Pendo maana yake la Mungu ni kuamrika kutimiza mapenzi yake.
Love of God meaning to be commandable to fulfill his will.
Umeimba, umetimiza mapenzi yake.
You've sung fulfill the will of God, but you can be commandable.
Lakini waweza kuamrika uache dhambi.
Can you be commandable to forsake sin?
Waweza kuamrika kwa onyo fulani.
Can you be commandable in a certain warning?
Ndugu dada amekwambia hali hii si ya kimungu.
Our brother or sister told you this is not a godly way.
Haleluya!
Hallelujah.
Na akwambialo ni la Mungu na uamrike kutimiza.
And what he tells you is of God, and you are commandable to fulfill, because it doesn't come from this brother or sister.
Maana si la huyu ndugu, si la huyu dada. Na unapofahamu hili alilonambia huyu, si lake, ni la Mungu, na uamrike kuacha njia zako uje kwa hilo la Mungu.
And once you know this word here, it's not his, of God. And you are commandable to forsake our ways and come to that word of God.
Mungu anadhihirika mahali amri yake imetimizwa,
God is manifested where his command has been accomplished.
anakuja hapo.
He'll come that way, to that very area.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is the love.
Haleluya!
Hallelujah.